Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza. Bwana, na ndipo tunaona sasa baada ya kufa kwa Musa, Mungu akawa amemsemesha Yoshua. Mungu akamtafuta mtu ambaye alikuwa amemuandaa kwamba mara baada ya kufa Musa ni nani ataliongoza taifa la Israeli, ni nani atalibeba taifa la Israeli. Nilitamani tu nikupitishe huko uone namna gani ambavyo Mungu hawezi akawacha watu wake wakaangamia, na Mungu hawezi akawacha watu wake wakateketea. Ni lazima ifike mahala sasa Mungu aweze kumwinua mtu. Musa amekufa, Musa amekufa, nani anasimama kwa ajili ya kuifikisha nchi ya Israeli katika ile nchi ya ahadi? Na ndipo sasa tunaona katika kitabu cha Yoshua hii sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Yoshua anasemeshwa na Mungu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa Tanzania, nataka niseme na wewe Mtanzania unayenisikiliza ya kwamba wakati Musa amekufa, yaweza kuwa hata Israeli hawakujua kwamba ni nani atakayewavusha, kwa sababu kipindi anakufa mbele yake kulikuwa na mto wa Yordani, mbele yake kulikuwa na uzio wa mto wa Yordani. Israeli ukisoma habari zake, baada ya kufa Musa wakakaa siku 30 wanaomboleza, siku 30 wanalia, wanamlilia Musa. Na yaweza kuwa katika hizo siku 30 yamkini kabisa wengine walikuwa wanafikiria kwamba ni nani atatuvusha, ni nani atatuvusha katika mto wa Yordani, ni nani atakayetufikisha katika ile nchi tuliyokusudiwa, ni nani atawafikisha Watanzania katika nchi ambayo Mungu ameikusudia Tanzania ifike, ni nani atawafikisha Watanzania sehemu ambayo wanakusudiwa kufika, ni nani atainuka? Musa amekufa. Je, Yoshua ni yupi ambaye Mungu amemkusudia? Je, tulie naye ndiye Yoshua au tumtegemee Yoshua mwingine? Israeli wanalia, Israeli wanaomboleza ndani ya siku 30, wanaendelea kujiuliza maswali mengi. Musa wetu amekufa, ni nani atainuka kati yetu ili kwa ajili ya kutufikisha katika ile nchi? Na yaweza kuwa hata leo Watanzania tunalo swali katika mioyo yetu. Yaweza kuwa Watanzania tunajiuliza, Musa wetu ametoweka, Musa wetu ametoweka. Je, ni nani ambaye atatufikisha kwenye ile nchi ya ahadi? Yoshua wetu ni nani wa Tanzania leo? Yoshua wetu ni nani wa Tanzania leo? Na kuletea ujumbe huu ambao umetoka kwa Bwana mwenyewe na kuniambia mtumishi wake, hebu kawaambie kwamba Mungu humuinua mtu atakayesimama kwa ajili ya Watanzania, lakini vile vile na Mungu humuinua mtu atakayesimama kwa ajili ya maisha yako. Yaweza kuwa anazungumza na mtu kipindi hiki, yaweza kuwa ameachwa na mzazi wake, ameachwa na mume wake aliyekuwa anamtegemea, na pengine anafikiria ni nani atakayenivusha katika mambo mazito yatakayokuja mbele yangu, ni nani atakayenisomesha, ni nani atakayenipitisha katika njaa, ni nani atakayenipitisha katika karo, ni nani? Yaweza kuwa anazungumza na mtu ametowekwa na ndugu yake ambaye alikuwa anamtegemea, lakini nikwambie siku ya leo, mtu wa Mungu, Mungu humuinua mtu atakayesimama kwa ajili ya mtu wake. Mungu humuinua mtu atakayesimama kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutauingiaje ule mji ambao umekusudiwa tukaishi kama Watanzania, mji wenye neema, mji wenye neema, Tanzania yetu ya kesho? Nani atatuvusha Tanzania yetu ya kesho? Nani atatufikisha hapo? Pengine tulikuwa na mambo mengi mazuri na pengine tumepita katika mambo mazito. Yaweza kuwa sasa tuko katika hali ya maswali tukifikiria, lakini nikutie moyo Mtanzania mwenzangu, Mungu anamuandaa Yoshua wake. Mungu alikwisha muandaa, na Mungu lazima amsimamishe Yoshua wake ambaye atakuvusha katika hatua ulionayo, atakuvusha katika kiwango kingine, atakuvusha. Iwe wewe ni mtumishi, yaweza kuwa umetumika siku nyingi, lakini kama vile unaona bado haujafika pale unapotamani kutumika, nikwambie yupo Yoshua wako aliyeandaliwa na Mungu. Yaweza kuwa wewe ni mfanya kazi serikalini, yaweza kuwa unatamani kufikia cheo fulani, nikwambie yupo Yoshua wako ambaye Mungu atamleta na kukuvusha. Yaweza kuwa wewe ndugu yangu Unatamani sana hata kupata mke, lakini bado hujajua utampata wapi. Nikwambie, yupo Yoshua aliyemwandaa kwa ajili ya kuja kukupatia huyo mke. Nikwambie ndugu yangu, yaweza kuwa uko kwenye magonjwa wakati unazungumza, uko kitandani, hujui hata lini unaweza kupona. Nikwambie, Mungu anamwandaa Yoshua atakayekuja kukuvusha na huo ugonjwa ulionao. Na ndipo sasa Mungu anamjibu Musa hapa, mstari wa 18, Hesabu 27:18. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Mungu alikwisha muandaa Yoshua hata kabla ya Musa hajafa. Tunaona namna gani ambavyo Mungu ana uwezo wa kuandaa mtu ambaye atakuja kuvusha watu fulani katika hatua fulani. Na pia ukirudi katika ile Kumbukumbu ya kwanza, sura ile ya kwanza, kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 38, Kumbukumbu la Torati.